Dr. Meshack Chinyuli, natokea Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mimi ni afisa wa programu ya elimu ya afya kwa umma. Tuko hapa Mbeya kwa ajili ya mafunzo, na haya mafunzo ni mafunzo kuhusiana na kuijengea jamii utayari wa kukabiliana na magonjwa ya milipuko, hususan ugonjwa wa Ebola. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya kufanya mafunzo na kuwajengea uwezo makundi mbalimbali ya wanajamii ambao wanatoka kwenye mkoa wa Mbeya. Tuna makundi ya viongozi ambao tunatarajia kuwa nao. Hawa ni viongozi kutoka kwenye halmashauri za wilaya tatu ambazo tunatarajia kufanya haya mafunzo. Lakini vile vile tuna makundi ya wawakilishi wa makundi mbalimbali ambayo tunadhani wanaweza wakatusaidia kufikisha hizi habari, ambao wanaweza wakatufika kama wajumbe. Tuna machifu viongozi wetu, lakini vile vile tuna wawakilishi wa waendesha bodaboda, tuna wawakilishi wa watu wa tiba za asili, lakini vile vile tuna wawakilishi ambao wanawakilisha makundi ya wakulima, lakini tuna makundi ya wasafirishaji na makundi mengine yote ambayo tunadhani wakienda kwenye jamii sasa watatusaidia kuzifikisha habari kuhusiana na tatizo la ugonjwa wa Ebola, lakini na milipuko mingine kama kipindupindu pamoja na magonjwa mengine ya milipuko. Na madhumuni makubwa kwanza kabisa ni kuelimisha jamii. Tunataka tuende kwenye jamii tukaielimishe, tuipe taarifa sahihi kuhusiana na ugonjwa wa Ebola. Tuiambie Ebola ni nini, Ebola inaambukizwa vipi na namna bora za kujikinga na Ebola. Hii itatusaidia kuwapa uwezo hawa ambao wataenda sasa kuzungumza na makundi mengine ya wanajamii huko kwenye jamii. Kwa hiyo tutawaeleza, lakini tunategemea na wao waende wakawaeleze wanajamii wengine kuhusiana na ugonjwa wa Ebola. Lakini pia tutawapa mbinu mbalimbali za kujikinga na kuhakikisha kabisa huu ugonjwa hauingii nchini. Na vile vile tutawapa taarifa sahihi sasa. Sasa hivi wizara na nchi tunataka tupeleke taarifa sahihi kuhusiana na swala la Ebola, kwa sababu kumekuwa na minong'ono mbalimbali ambayo inatengeneza taharuki kwenye jamii zetu. Kuna watu ambao wanasema kuna Ebola nchini, kuna watu wanasema kuna vifo vinavyotokana na milipuko fulani fulani. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tupeleke taarifa sahihi ili kuondoa hizo taharuki, kuondoa minong'ono, kuondoa hizo taarifa ambazo zinakuwa zinatengeneza taharuki na kutengeneza utulivu kwenye jamii zetu. Kwa hiyo tutawapa hizo taarifa sahihi tukitegemea nao watazipeleka kule. Lakini sasa baada ya hapo timu za halmashauri chini ya uangalizi wa Wizara ya Afya zitashuka kule kwenye jamii kuhakikisha sasa hichi tulichowapa hawa watu kinaenda kufanyika. Kwa hiyo tutawasimamia hawa wahudumu wa afya ngazi ya jamii kuhakikisha kwamba wanapeleka elimu. Tutawapa vitendea kazi mbalimbali, tutawapa vielelezo, tutawapa mabango kitita na tutawasimamia kuhakikisha kwamba elimu sahihi inaenda kwa wananchi, ili sasa wananchi wawe na taarifa sahihi, wajikinge na Ebola, lakini kuondoa ile minong'ono ambayo imekuwa ikitengeneza taharuki na mara nyingine kufanya wananchi wasielekeze nguvu zao nyingi kwenye shughuli za uzalishaji, lakini wanakuwa wanapata wasiwasi kutokana na taarifa ambazo sio sahihi.
Naitwa Mashaka Juma na afisa afya mkoa na pia ni mratibu wa huduma ya afya kwa jamii ya mkoa. Leo tupo hapa na viongozi mbalimbali katika ngazi ya jamii wapatao 400 katika kuweza kufikisha na kuwawezesha juu ya elimu ya Ebola na kuweza kuwafikisha katika jamii ambao wametoka katika mikoa, katika mkoa wa Mbeya, lakini katika mitaa tofauti tofauti iliyopo katika mkoa wetu wa Mbeya. Lengo kuu ni kuweza kufikisha ujumbe kwa jamii, kwa sababu wizara pamoja na ofisi ya Rais pamoja na mashirika ya shirika la afya duniani imepanga katika kuweza kutokomeza endapo utaingia ugonjwa huu, lakini kwa sasa tuko katika hali ya kujitahadhari kuweza kuwafikia jamii mmoja mmoja katika ngazi ya chini kabisa, kwa maana kupeana taarifa. Kwa maana unapokuja katika janga, jamii ndio nyenzo ya kwanza zaidi katika utoaji wa taarifa. Sasa hawa ambao tuko leo hapa washiriki ni katika kuhakikisha kwamba taarifa za wageni na taarifa chochote kinachoonekana kinachohusiana na mgonjwa wa mlipuko, basi wamekuwa wanatoa taarifa katika ngazi za wilaya hadi hospitali na pia mkoani, kama kuna uwezekano wa kuona kwamba kuna taarifa yote ya mtu ambaye kaingia jirani au mwananchi msafiri ambaye ana dalili za ugonjwa usiofahamika au mgonjwa wa mlipuko au ugonjwa wa aina yote hata Ebola au kipindupindu. Lakini lengo kubwa la mkutano huu wa leo limewakusanya wataalamu hawa kwa maana ya viongozi Wa wilaya, pia watiba, machifu pamoja na wananchi ambao ni wahudumu wa afya ngazi ya jamii na wale ambao ni watu maarufu, na kwa mfano viongozi wa bodaboda, bajaji na wale rika lingine la chini kabisa katika mtaa, mwakilishi mmoja mmoja. Hivyo ilikuwa ni mwanzo, tunaendelea katika wilaya hizi tatu, lakini pia tutaendelea, coverage itafika katika mkoa mzima, na hiyo itakuwa katika kuangalia, katika kusimamia hatua ya kila siku ya kuona ni nani kaingia na ana hali gani kiafya. Na hiyo taarifa mpaka sasa hivi tunayo katika wilaya na katika mitaa ambayo hawa wahudumu wa ngazi ya jamii wapo. Tumekuwa tunapata taarifa na kiujumla kwa mkoa mzima tunakuwa tunapata taarifa nzima juu ya uingiaji wa watu ambao wana ugonjwa usiofahamika au ugonjwa wa mlipuko hususan Ebola.
Irene Jacobo, ninafanya kazi na Red Cross kama mratibu wa mafunzo kwenye mradi wa Ebola au inaitwa EVD, Ebola Viral Disease. Sisi kama Red Cross tunapata ufadhili kutoka kwa watu wa UNICEF na tunafanya kazi kwa karibu sana na watu wa Wizara ya Afya kwenye kipengele cha kufanya communication ya risk, yani risk communication kwenye community kwa ujumla. Kwa hiyo hapa tupo Mbeya kwa ajili ya mafunzo ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii pamoja na watu viongozi ambao wako kwenye serikali kutoka katika wilaya za Mbeya mjini pamoja na Mbeya CC na Mbeya DC. Lakini pia tunao wahudumu wa afya ngazi ya jamii kutoka katika wilaya za Mbeya CC na Mbeya DC. Lengo kubwa ni kuwapa watu uelewa, kufahamu masuala mazima na masuala mtambuka yanayohusiana na Ebola, kwamba Ebola ni nini, namna inavyoambukizwa, wanawezaje kujikinga, wapate taarifa sahihi. Kwa sisi kama Red Cross tuko na watu wa Wizara ya Afya, tunafanya nao kazi kwa karibu sana kwenye hichi kipengele, tuna support juhudi za Wizara ya Afya katika kupeleka ujumbe ambao unatakiwa kupatikana kwenye jamii juu ya masuala mazima yanayohusiana na Ebola.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.